Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hatari sana. Okay. Kulikuwa kuna story kwamba, I mean not story actually, ilikuwa ni promise ya Harmonize kukununulia ndinga kwa ajili ya kusupply vyakula na vitu kama hivyo. Tumefika hapa tumeona unaagiza sana vyakula kwenye pikipiki. Ilikuwa ni kiki au alitoa kweli?
No, kuna vyakula vingine watu wanataka kwa haraka, gari zina foleni, bodaboda zinawahi sana kupeleka chakula kwa mteja wangu ili kispoe. Nikiwa na tenda ya watu wengi kama hivyo, unaona juzi nilivyokuwa na tenda ya CRDB ile chakula ile, nakuwa naeka sasa vyakula kwenye sehemu moja, lakini mtu Magomeni huko gari haitatosha. Kwa hivyo pikipiki bado zinaniruhusu kufanya kazi kwa sababu ya kurahisishia mteja wangu kupata chakula kwa haraka.
Kwa Konde Boy alikupa gari
Harmonize alinipatia pesa ambayo niliweza kununua gari. Yeah.
na ipo gari.
Gari ipo.
Okay. Kitu kingine pia Diamond alikupromise atakupa production ya matangazo, atakufanyia advertisements na vitu kama hivyo. Mimi sijaona hata moja.
Siwezi kumlaumu sana kwa sababu ya ubizi wa kazi zake, lakini aliniambia Shishi, lazima tuifanye ahadi yangu haiwezi kuvunjika kwako. Na kuheshimu sana, tunaheshimiana. Nilicho promise ndicho nitakachokifanya. Kwa hiyo mimi nasibu deal letu limeisha.
Iko pale pale.
Sawa, yeah, liko sawa kabisa. Soon as possible tu atafanya, kwa sababu tunafanya arrangement. Anadai kwamba anataka kufanya kwa kiwango kikubwa na anataka kufanya Shishi Chill yangu ifike mahali ambako mimi napataka.
Tuongelee Shishi Chill. Tumeona products nyingi za mastaa. Shishi Chill bado inakuwa inatumika kwenye picha zako tu za Shishi Food na vitu kama hivyo. Lini inakuwa wazi hadharani?
Mbona inauzika?
Ipo mtaani sasa hivi? Kweli?
Ni wewe tu jala. Labda tamwambia kupatia Shishi Chill pale.
Wewe.
Fanya haraka, binti akupatie, ziko mbili tofauti.
Na zinapatikana madukani kote
Zinapatikana supermarket.
tu?
Yes.
Sasa kina nini?
Bei ni 2000 chupa moja. Of course pilipili zangu nzuri, natengeneza kwa kiwango cha kikubwa sana na utengenezaji wangu ni wa asili. Kwa hiyo hakuna kemikali yoyote katika pilipili zangu. Nategemea kwanza, nimeshapata oda nyingi sana kama pilipili 6,000.
Okay.
Kama pilipili 6,000 zinatakiwa kwenda Iringa, zingine kwenda Arusha. Kwa sababu ndo nimeanza, najitahidi, ila mimi kwa wiki, amini kwa mkupuo naweza nikatengeneza pilipili labda 100,000. Simeelewa, katoni nyingi sasa hapo tunahesabia. Kwa hiyo naziuza ndani ya wiki moja tu kwa zinaisha. Hii Shishi Chill, umeona kuna nyingine ya wiko ya ubuyu nimevaa. Hii ni organic, umeona? Hii ni moja, afu kuna nyingine ipo ya ubuyu na ukwaju ambao wengi wanazipenda sana. Hiki unaweza kuweka hata kwenye pochi yako, ukaweka kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, unaweza kuweka kwenye gari yako kama una gari, unaweza kuweka hata kwenye mfuko wa jeans kinakaa. Ukitaka tu muda wote kupambaika na chakula chako kitamu, unaweza kutumia Shishi Chill. This is my brand, brand yangu ya pili.
Na ni kampuni gani umeingia nayo bia kwa ajili ya
Sina kampuni nilioingia nayo bia, mimi mwenyewe na nguvu zangu.
Kwa hiyo inatengenezwa
Hapa hapa Shishi Food.
noma sana.
Yes, na vyumba vya kutengenezea.
Unatumia njia gani
Natumia majiko. Si unaona kila kitu iko siri. Ndani na mashine za kila kitu za kutengenezea mpaka kufikia iko hapa.
mpaka hii package nzima?
Wafanya kazi wapo. Ninafanya kazi 40.
Kisha umejipanga.
Sana. Umeona hii? Kuna hii hapa. Umeona? Hii ya ubuyu. Yeah. Umeona? Hii ya ubuyu na ukwaju. Bana, ushakula test yake hii. Yaani namshukuru Mungu kwa kunipa. Mungu yaani asinipe hela, anipe tu akili.
Ndio.
Umeona? Hii hapa. Shishi Chill, hii ladha mbili tofauti ambazo wateja wangu wanazipenda sana. Yaani mimi nauza sana pilipili sana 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 kwa watu wa majumbani. Sana sana. Yaani mtu hiki kikaa hata siku mbili tatu mtu kamaliza, anataka tena. Wengine wanakunywa kama nini sijui. Wanapenda ile ladha yake. Yeah.
Na tangu leo umekuwa sio mtu wa tulivyokuzoea Shishi mcharuko, Shishi kufanya 1 2 3 kwenye Instagram, sisi umetrend kwenye 1 2 3.
Mimi na trend kila siku, lakini sio kutrend kwa ukauchi.
Okay.
Mimi na saizi natakiwa kukua na endorsement ya makampuni mengi. Kwa hiyo Mtakuwa mnashangaa wasanii, mbona kama hii juzi nisikia BBA Zari kapata deal hapa Tanzania, mbona Watanzania hawapei na wasanii wako wengi? Lazima wasanii tujibrand, tujue thamani, jijue thamani yako. Mtu hawezi kutoka tu mwekezaji akaja kuwekeza kwa msanii mwenyewe ambaye haeleweki. Unajua anapoteza brand yake. Brand ni kitu kikubwa sana. Naona pilipili yangu mimi nailinda, mtu asije akachafua hata kidogo, hata ikiwa na kachuvi nini kamchanga kidogo, anakuwa ameniharibia mimi. Kwa hivyo hamna kitu kikubwa kama brand. So kutulia kwa Shishi amesababisha mume wangu. Nini kikubwa ambacho tu mume wangu amekifanya ni kunifanya nimrudie Mwenyezi Mungu na kufanya ibada mara nyingi tofauti na zamani nilivyokuwa. Kwa hiyo kuna imani ambazo nazipata saizi. Nazidi kumjua Mungu sana sana. Kwa hiyo ukiwa nazidi kumjua Mungu sana sana, kuna baadhi ya vitu lazima utavipunguza.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa. Mziki wako umekuwa ni mziki fulani hivi wa kucheza sana, mziki fulani wa viuno vingi sana. This time umetulia, umekuwa Shishi mtulivu sana. Mashabiki wanatamani kufahamu ukirudi kwenye game, mziki gani bado upo kwenye, yaani umetulia sasa hivi, hujatoa sana ngoma.
Kwenye game, kwani mimi kwenye game natoa ngoma ya matashiti hatari, wewe subiri.
Very soon.
Yaani kijana. Mimi niko vile vile yani, basi tu kuna sometime inabidi najiweka tofauti, kuna wakati mwingine inabidi nikae sawa. So yani mashabiki wangu watuulizane tu, wajue kwamba Shishi babies come back. So kama nilivyotulia kipindi kile nimetoa ndo nikatoa Kigoli, nadhani uliona. So naacha pia sometimes unaacha gap wengine pia na wenyewe waonekane, unajua? Yaani iko hivyo. Yeah.
Na juzi kati tumeona umepost picha zako Instagram ukiwa kwenye chuo cha NCT, umesema umejifunza mambo mengi sana. Ni kitu gani umekiona kikubwa ambacho kwenye migawa mingi hata kwenye Shishi Food hakikuwepo, maybe kimekuja tena au unataraji kukiweka
Kwanza mimi nimesoma hotel management. Hii kazi naifanya na inatoka kwenye damu yangu.
by profession?
By profession, nikiachilia muziki na mambo yote, mimi ni mapishi yametulia hapa. Nimesomea na kipaji cha kulisi kwa my mom. And nilienda katika chuo cha kutoa huduma za mafunzo ya nadharia. Nadharia unajua maana yake nini?
Ndio. Si kwa kuandika theory.
Nadharia kwa vitendo.
Nadharia ni theory, vitendo ni action, ni practice.
Theory wapi? Utaniambia theater bure. Okay. Sasa hiyo nilisema niende nikatembelee chuo kikubwa cha serikali. Unajua kuna vyuo vya bla bla vipo. Vya hivi vya nini, vya hotel management, mnasomea courses fupi miezi mitatu mitano, sijui computer tourism, sijui management, sijui ni nini. Pale ndo kiboko. Halafu nikaja kugundua kumbe serikali tuna chuo kikubwa namna ile. Yaani kinafundisha vitu bwana. Mimi narudi tena ujue. Kuna vitu nataka nikajifunza kuhusu kutengeneza bakery. Bakery vitu vingi vya nani hizi mikate, scones, sijui nini. Nataka nikajifunze kwa uwaledi. Umeelewa?
Kwa tutarajie bakery ya Shishi.
We, yani baadaye mimi ni bakresa wa pili. Soon as possible.
Noma sana. Kwenye moja pia ya picha ambazo uliposti Instagram zikaenda viral sana baada ya watu kuwa wanahisi kama una ujauzito. Hizi stories poje?
Unajua mnaambia mbongo wewe mpe tu picha, caption ataandika mwenyewe. Unajua of course ningekuwa mimi ni na da Mwajuma tu kwa mtaani, hata ningenenepa vipi watu wasingeniuliza. Lakini mimi ni Shishi baby. So kikitokea kitu chochote lazima watu wataanza kuhoji. Lakini wamesahau kwamba mimi pia binadamu, ninakula, nina mihemko. Did you see it?
Yeah.
Nina mume, nina raha zimezidi, nimenenepa. Kwa hivyo mimi saizi nimenenepa, lakini nimeshaanza gym. Sina mimba, sina chochote. Sio kama sitaki kusema tu labda sitaki kupata mimba au sitaki kuzaa, bado sijapata. Ila nikipata mimi ni mkweli sana kwao. Nitawawekea siku ya kwanza tu nimetoka kupima ujauzito.
Kumekuwa kuna trend kwamba Shishi akikupenda tattoo. Vipi kuhusiana na tattoo ya shemeji yetu kwa sasa hivi?
Mimi nimemchora mume wangu kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo nimemchora kwa, yani unajua mwanaume kanibadilisha, yani Mungu ndo anajua. Yaani najua, yani yeye anashindwa cha kunipa chochote. Lakini tu dini, anajua dini sana. Mimi nimefanya tena nimefanya yeye hajajua. Yaani kwamba hawepo kwenye mwili wangu. Nampenda sana mume wangu Ashraf.
Na mapokezi yake ilikuwaje?
Alifurahi sana siku ya kutegemea. Anakuwaga anaonaga tu stories zinatokea.
Yaani unajua ni mke wangu, kwa nini nimefanya hivi? Naambia no baby, come to kiss me. Shishi jamani, yani alilia maskini. Shishi mimi sijategemea. Nikamwambia all out. Beyonce kakuchola. So just chillax.
Noma sana hiyo. Tuongelee kuhusiana na turudi nyuma kidogo. Ulikuja pia kwenye msiba wa Agnes Masogange. We didn't get time kuongea kidogo kuhusiana na story kama hizo. Tumuongelee kidogo Agnes Masogange, alikuwa ni mtu gani? Alikuwa na ukaribu gani na wewe? Mlikuwa washikaji? Story zenu zilikuwaje?
Agnes, she was my friend. Mungu amlaze mahali pema peponi. Rafiki yangu sana maskini. Basi tu ndo hivyo. Yaani tukua wana, akiwa South, Shishi, njoo bana, njoo nitembee huku, nilikuwa naenda na kula bata South Africa, Dar es Salaam hapa. Akija kama kuna picha moja imepigwa, alipiga yuko na girlfriend wake ambaye ex girlfriend, ex boyfriend.
Sorry? Okay.
Wewe samahani. Ndio maana yake, yani ex girlfriend si ex girlfriend si ex girlfriend na ex boyfriend si ex boyfriend. Kwa hiyo kuna mwanaume na mwanamke. Sasa mimi nazungumzia ex boyfriend wake wa zamani.
Wake.
Alipiga picha na mimi ndo niliwapiga picha pale sebuleni kwangu. Marehemu Agnes alikuwa amekaa hivi, yule Rami kaangalia kwa hivi.
Picha ambayo ina trend pia.
Ilikuwa na trend sana, ndo niliwapiga pale nyumbani. Kwa hiyo nikiangalia ile picha nakumbuka vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tukishia na yule binti. Ndio hivyo tena. Mungu kampenda zaidi, alikuwa rafiki yangu. Ndio maana hata nilivyoenda nini Mbeya, nilienda kwa mapenzi. Sikujali kwamba how much tiketi ya ndege kwenda huku kwenda kwa rafiki yangu. Nikasema no, lazima nihakikishe rafiki yangu nimemwacha mahali pake salama. Na hata alivyo wanasema marehemu wanaona asemi, basi alikuwa ananiona na alikuwa anafurahi ambavyo mimi nimejitoa kwa ajili yake.
Trend za mtandaoni kumuongelea Rammy Galis ambaye ni mpenzi wake, nadhani uliziona.
Alikuwa
Alikuwa mpenzi wake, uliziona na uhakika. Alikuwa rafiki yako sana. Ulikuwa unazichukuliaje kama shemeji yako wa zamani?
kuna vitu vingine mimi nilikuwa naona kama like kiki like nini, lakini mi I don't care, lakini kila mtu na maisha yake na kila mmoja atakufa. Ila unajua ukitaka kuwa muongo jaribu kutunza kumbukumbu. Zisije zikakuumbua baadaye. Sababu mtu kama utasema unampenda na simpenda afu baadaye katoka tatizo afu kaanza kujuta, inakuwa it makes sense. Lakini kikubwa ni kwamba tayari mzee wetu ameshatangulia mbele ya haki, hatuhitaji kuwa na maneno mengi ya kuzungumza zungumza, tunazidi kumpa dhambi. Kwa hiyo nadhani mwenyewe anajua kwamba alikuwa anampenda kiasi gani dada. Lakini basi unajua mkishaachana maneno yanakuwa mengi mengi, mnazushiana vitu vya ajabu ajabu visivyokuwepo na vilivyokuwepo. Lakini mtu akiondoka kabisa ila hayupo duniani, ndio unakuja kujua oh my god, kumbe nilipoteza mtu wa maana. Lakini ndio too late.
Zipo stories pia kwamba Shishi tangu umeolewa game kidogo umekuwa unawaachia wengine wasikike kama ulivyosema, lakini wapo watu ambao wanasema watu wakioa na wengine wakiolewa inakuwa kama ngumu sana kurudi kwenye game na kuendelea kuwa on top.
Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Mimi sijashuka mpaka dakika hii, niko vizuri na napiga show. Mara mwisho nimefanya show juzi. Ilikuwa ni Zanzibar I think. Kama sio Zanzibar, Iringa, sijui sehemu nyingi nyingi sasa nasahau. Na tour hizi nimetoka juzi kufanya nilivyokuwa na kina Loma na kina nani. Kwa hivyo mimi naona kuna wakati tu msanii inabidi urelax kidogo, uangalie kwamba nini kinatakiwa kufanyika, lakini sio kwamba tu kusema labda au tukiolewa ukiwa umeoa ama olewa ati kuna kitu kitashuka. Hapana, sio kweli. Mbona Lady Jaydee yule si aliolewa yule? Mbona yupo mpaka leo unamsikia? Mimi hapa nimeolewa mwezi wa jana. Mimi bado niko vizuri. Nani wengine kinani profesa si yule ameoa? Si yule pale. Nitolee mfano mwingine, nani tena kaoa? Nani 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 nani?
Alikiba kwa wajuzi.
Naye atafanya vizuri.
Stamina rafiki yako pia ameoa, ulienda ukwenda kwa nini?
Kweli sikuenda, sio kwamba sikuenda kwa nilikuwa nimebanwa, alafu nilikuwa ninaumwa.
Kaingia kwenye chama cha kulala bila nguo, una chochote cha kumwambia?
Stamina mwanangu, ndoa inahitaji mapenzi ya Mungu sana. Namjua mwanangu kwa sababu anampenda mkewe.
Mpigia pasi sasa.
Asimpigii pasi, najua si nikuwepo nao. Kwa najua anampenda mkewe. Alafu Stamina sio mtu wa mademu yani. Kwa hiyo ainde tu ndoa yake na bibi amlinde mumewe, maneno ya nje pana kuyasikiliza. Japokuwa mimi da tiani kidogo sema tunakaza, ndoa ni nzuri sana. Alafu Unajua ukiolewa ukioa unaheshimika. Hata vile vichanchuda vinaogopa kupiga simu. Maana mtihani. Kwa hiyo heshima inakuwepo sana. Mimi najivunia kuolewa kwa mwanamke. Na kazi zangu nafanya kama kawaida kwa sababu mume wangu hanizuii. Umeelewa? Mara ngapi nasafiri, nimeenda nje ya nchi, nimeenda wapi, naenda mwenyewe. Naamini mke wangu kaenda kazini. So ndoa sio kigezo cha jambo lolote. Hello, my fans. You know, people will love me and me love you so much. So as soon as possible. Najua mnataka, nimeshaona comments nyingi kwenye Instagram kwamba Shishi, we need a new song, we need your voice, we need you, we want to kuangalia, we want kuangalia nini?
To see.
Yeah, we want to see your body on your video. So I say no problem. Soon as possible naachia ngoma mpya. Wata enjoy, watafurahi, nitawapa surprise kwenye video yangu.
And you promise to make them see your body.
Yeah.
Even the things that are not supposed to be seen.
Seen about it?
Your body.
No. I'm married.
Kuna BASATA sasa hivi lakini Shishi.
Wewe bana, hebu niache. Naenda kuna nini? Niache nyama. Mmeshanioji sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.